Kwa kweli tunamshukuru Mama Samia kwa kutujali sisi wananchi, hususan wananchi wa hali ya chini. Tulikuwa tunahangaika sana miaka ya nyuma. Yaani ilikuwa siku mvua imenyesha magari hayapitiki, alafu tulikuwa tunapata shida sana kutembea kwa mguu, alafu kina mama wakati wa kujifungua tulikuwa tunapata shida sana. Na vifo vya kina mama vilikuwa vingi, lakini tangia ameweka lami kwa kweli tunamshukuru Mungu. Na tunamuombea Mama Samia, Mungu amjalie maisha mema, aendelee kuzidi, na 2025 tuna imani atapita.
Sisi ni wanakijiji. Mwanzo kabla ya kuja hii lami, hatujawekewa lami, kulikuwa ajali nyingi kutoka Inyonga mpaka hapa Mapili ni kilomita 9 au 11. Lakini ajali nyingi zimetokea sana kabla ya kuweka hii lami. Watu wamevunja mikono, wamevunja miguu, wameumizana, kuanguka na pikipiki, hata baiskeli. Unapata ajali hata bila kutegemea. Sasa usafiri inakuwa ni shida. Kweli umepata pikipiki, unajikuta hata mtu mjamzito anaweza akaanguka na pikipiki, akapata madhara mengine hata kabla ya kujifungua. Lakini baada ya lami hii tunashukuru.
Ina maana kwa kweli rais wetu huyu Mama Samia tunamshukuru, maana ametuletea maendeleo zaidi ambao tulikuwa hatunayo. Sasa hivi tuna unafuu tena zaidi. Barabara inatusaidia kwa shughuli zote, kwa usafiri haraka haraka. Maana zamani usafiri ulikuwa wa shida, hata uwe na basikeli uwe na gari, lakini ni shida tupu.
Mimi ninachoshukuru sana kwa ajili ya hii barabara, kwa sababu tulikuwa tunapata shida sana sisi watoto wa kike, ukiondoka kwa mfano unaenda hospitali unapata shida sana. Sasa hivi hata usafiri tumesharahisisha. Namshukuru sana Mama Samia kutukumbuka sisi vijijini. Asanteni sana.
Tulikuwa tunahangaika sana barabara, tunatembea kwa mguu, hospitali tukipata shida tulikuwa tunabeba kwa mazegazega kupeleka Inyonga. Lakini saa hizi watu tumepata lami hapa, tunabeba watu kwa gari, tunatembea vizuri, hata pikipiki tunafika mapema.